Siku ya leo naanza na hii hapa ambayo huenda tayari umekwisha kutana nayo, na hii inahusiana na zile message ama ujumbe ambao unakuwa unaupokea na unakuwa mara nyingi unaambatana na link kwenye hizi group za WhatsApp ama kwenye WhatsApp. Mtu anakutumia tu, unaanza kujiuliza kitu gani amenitumia. Akikupeleka anakupeleka sehemu ambayo kama inakutaka inakupelekea ni ushinde. Najua wengi wameweza kukutana nazo. Hii ndio sehemu ya mwisho kabisa ambayo unaweza kukutana nayo. Wanakuambia labda ufanye quiz ama uchukue hiyo message watumie tena watu wengine 20 ama 50 ili uweze kushinda kiasi fulani cha fedha.
Kupata hizo fedha eh.
Message kama hii inaweza ikawa inatumwa inakwambia akachukue quiz utapata kiasi fulani cha fedha hivyo. Sasa nilipata fursa ya kuzungumza na mtaalamu ambaye yeye anahusika sana na masuala ya usalama wa mitandao, Yusuph Kileo, atuambie tunapokea meseji hizi zina maana gani?
Kimsingi hii ni aina ya uhalifu mtandao tunaita social engineering. Kipengele kidogo tunasema hoax and chain letters. Pale unapotumiwa vitu kama hivyo, hizo link, unakuta message nyingine zinakuwa zina link zinasema kutatokea zawadi, kuna vitu hivi na vile, wanakurubuni, na hizo zinaweza zikawa zina hatari kwa sababu yule mwingine anaweza akabonyeza, unakuta ile message inasambaa kwa watu wengi kwa muda mchache. Ndio tunasema hoax and chain letters, hazina ukweli wowote na zinakuwa zinaweza zikawa zina mara nyingi ama mara zote zinakuwa zimeambatanishwa na athari mbalimbali. Tuombe Mungu ikiwa haina link. Kuna zile ambazo unakuta labda ni message inasema labda maneno fulani aidha ya kidini ama ya kinini, nasema tuma kwa watu 10 kabla hujapata taarifa mbaya. Pia ipo kwenye hiyo categories, lakini unakuta mwingine inamshawishi hata alikuwa hana pesa ya kufanya kutuma hizo messages, anaenda na kopa pesa kwenye mtandao wa simu, anafanya kutuma hizo akitegemea taarifa njema ama kutopata taarifa mbaya. Kimsingi haya ni mambo ambayo yanatakiwa kupuuzwa kwa sababu ipo katika hicho kipengele nilichokisema, na kama inaambatana na link, maana yake itaambatana na vitu vingi.
Haya, huyo ni Yusuph Kileo akituambia hizo message ambazo tulikuwa tunazipokea. Huo ni uhalifu wa kimtandao. Lakini sasa tufanye nini ili kuepukana na haya yote?
Nini tunashauri? Tunashauri watu wanaopata jumbe za namna hiyo waachane nazo, uzifute mara moja, uachane nazo, usihangaike kubonyeza. Kama kuna linki katika ujumbe kama hiyo, usijaribu kubonyeza, na kama hakuna link jaribu tu kufuta, achana nayo, kwa sababu wakati mwingine zinaweza zikawa nyingine zina mlengo mbaya, labda ya kusukuma watu kufanya jambo fulani, labda kuna zile ambazo zina mambo ya kidini dini na kadhalika, tuachane na hizo, lakini kuna nyingine zinaweza kawa zinashawishi watu kufanya jambo lingine, labda kuchochea watu kufanya jambo baya ama kitu hiki ama kile. Kwa hiyo unapoanza kusambaza zile message, unaweza baadaye ukajikuta kwenye matatizo ambayo hukutegemea. Kwa hiyo kimsingi tunawashauri watu message za namna hiyo unapozipata, muhimu delete, ifute, alafu achana nayo, kwa sababu unaweza ukajikuta unasambaza ukasababisha wengine madhara kwenye vifaa vyao vya elektroniki, na baadaye wewe ukajikuta umejiingiza kwenye matatizo na ukawa umeingia kwenye shida ambayo hukutegemea kuingia, ya mwingine akakupeleka mahakamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo unatakiwa tu uyazingatie na uwe makini. Unapata message za namna hiyo, jaribu kuzifuta na uzipoteze ili usije ukajiingiza kwenye jambo ambalo hukulitegemea.
Haya, futa usije kuingia kwenye matatizo. Hii inaweza ikawa ni usalama kwako, lakini kwa wale pia ambao ungeweza kuwasambazia, kwa sababu hata unaweza ukaingiza virus kwenye simu yako. Sawa. Nikimalizana na hiyo, likiwa ni darasa dogo tunalipata Ijumaa hii leo katika asubuhi hii, tuelekee katika taarifa nyingine. Na